Pole kwa msiba mjomba.
Shapoa mjomba, vya kutosha tu.
Marehemu Hassan Mgaya, wewe ulikuwa uko naye vipi?
Mimi Hassan Mgaya ni ndugu yangu kwa sababu niko naye Chanika toka 2009. Ni kama ndugu yangu, niseme nikawa familia yao, ikawa na ya kwangu, ikawa tumeshikamana. Tukawa letu mmoja kweli, ikawa kama ndugu yangu, wa bega na bega mjomba.
Na mara ya mwisho kuzungumza naye, labda ulizungumza naye lini na ulizungumza naye kitu gani?
Mara ya mwisho azungumza naye kwa tarehe 25 siku ya Krismasi. Mjomba sawa, kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe tarehe 28 ili tuende tukaangalie pambano letu litavyokuwa. Akanambia sawa mjomba, ila kwamba kikubwa mniombee dua kwa sababu ninapambana naye si mtu mzuri. Ndio kauli ya mwisho aliniambia mjomba. Ananiambia mtu ninapambana naye si mtu mzuri katika mapambano yake watu tunapambana naye. Nikamwambia mjomba, kama tulishafanya mazoezi ya kutosha basi jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, au mengine tumwachie Mwenyezi Mungu atatokea. Akanambia kwa sababu japokuwa si mtu ambaye anaweza akanipiga, lakini kwamba na imani naye kwamba yuko tofauti kabisa na imani ninavyotegemea. Nikamwambia mjomba, tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kitaenda sawa. Akaniambia sawa mjomba, ila niombeeni dua vya kutosha. Ndio kauli ya mwisho mjomba ananiambia, niombeeni dua. Ninapambana naye si mtu mzuri katika maisha, kwa sababu Simba mapambano yake la kwanza kwamba ndo anapigisha watu anaazimisha. Nikamwambia sawa mjomba, kwamba tuko pamoja, tutakuwa pamoja tarehe 28. Na kweli tarehe 28 kwamba bahati nzuri bahati mbaya kwamba nilipigiwa simu ya kazini, nikaenda kazini, nilishindwa kwenda katika pambano lake. Ila siku ya Jumamosi usiku kama saa 4:30 nikapigiwa simu na ndugu yake, akaniambia bwana mjomba Hassan bahati mbaya kwamba amepata matatizo, yuko hospitali Amana. Nikamwambia shida nini? Akaniambia leo tarehe 28 ni pambano lake. Nikamwambia sawa, shida nini kilichomkuta? Akaniambia kwamba raundi ya 4 mjomba amepata tatizo, amedondoka jukwaani. Kwa hiyo hata hivyo amemchukua amempeleka Amana. Nikamwambia sawa, tuombe Mwenyezi Mungu tujue maendeleo yake yanavyoendelea. Siku ya Jumapili napigiwa simu kama saa 4 saa 2 usiku. Ananiambia mjomba Hassan hatuko naye tena, amefariki dunia. Nikamwambia shida ile ile au shida nyingine? Akaniambia shida ile ile toka alivyoondoka nao mpaka moto tunamkuta. Basi tulikuwa tuna jinsi kwamba tulikubaliana nacho matokeo na tulipokea, kwa sababu ni kila jambo anapanga Mwenyezi Mungu, tulikubaliana nalo kwa kila jambo. Kwa mpaka leo tumefika hapa, tunataka tukamwage ndugu yetu na kumpeleka safari yake ya mwisho. Hatuna lingine la ziada kwamba jambo la kumwachia Mwenyezi Mungu. Kwamba ni mauti amemkuta akiwa katika safari yake ya mapambano ambayo alikuwa anatafuta maisha yake.
Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu mjomba wako Hassani, alikuwa ni bondia wa namna gani kwa kiwango chake?
Alikuwa bondia, tunaweza kusema kawaida, alikuwa ni bondia wa kawaida, alikuwa sio bondia wa kujivuna kama mabondia wengine. Na alikuwa mtu wa kufanya mazoezi kila wakati, kwamba alikuwa anatamani sana kwamba afike mbali tofauti na pale alipokuwepo. Ndio hiko kikubwa hicho ananiambia kila siku ambapo ninapokutana naye anapokuja nyumbani Chanika.
Na kama ushawahi kushuhudia pambano lake tofauti na hili ambalo baadaye imesababisha umauti wake, ni pambano gani ambalo litakuwa kama alama kwako la kuendelea kumkumbuka marehemu Hassan Mgaya?
Mimi pambano lake la mwisho nakumbuka ambalo nililobahatika kwenda ilikuwa Chanika Magenge pale, kwa pambano lake lilikuwa la mwaka mpya nakumbuka 2023 kuingia 24. Ndio ilikuwa pambano lake la mwisho ambalo kwenda kuliangalia na ambalo nilibahatika mjomba alishinda. Ndio ile pambano lake la mwisho ambayo toka hapo hata sijabahatika kuangalia zaidi ya ile la juzi ambayo nahitajika kwenda, lakini nilipata safari ya dharura ya kazi nikashindwa kuhudhuria.
Na siku ya mwisho ambayo ulikutana naye ulisema ni siku ya Christmas, labda ulimkuta yupo kwenye hali gani? Yaani kiafya ukimtazama?
Kiafya alikuwa kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu alikuwa na afya njema na alikuwa na mwili wake wa kawaida, na kwamba alikuwa anatamani sana pambano lake kumaliza salama ili kwamba ajiwekee rekodi tofauti ambayo vile ambavyo alivyokuwa anafikiria yeye. Alikuwa na tofauti kwa sababu alikuwa na afya tofauti, hapana. Alikuwa na afya njema na alikuwa mtu ambaye alikuwa na morali na pambano lake ambalo alikuwa naye tarehe 28.
Maneno yako ni yapi kwa marafiki zake, mabondia wenzake na watu ambao wameguswa na msiba wake?
Mimi ninachoomba kwamba naweza kusema nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa alipofikia mjomba mpaka moto unamkuta, na natamani sana kuambia mabondia wenzake kwamba ajitahidi sana kupambana na kujitahidi sana kufanya mazoezi, kwamba kuepushana na vishawishi tofauti, kwamba anavyofikiria kwamba ilikuwa tofauti. Kwamba kikubwa ni kumomba Mwenyezi Mungu tu kwamba amjalie kila safari yake anapokwenda. Hakuna ziada lingine.
Pole sana.
Tushakubali sasa matokeo na tunaomba Mwenyezi Mungu tumzike salama ndugu yetu, au mengine atafuata tu.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Ahmed Ali.
Pole sana Ahmed Ali. Bana, mjomba wa marehemu amezungumza jinsi ambavyo kabla ya kwenda kwenye pambano tarehe 25 ilikuwa Christmas, walikutana na kuzungumza mengi, na alikuwa akiahidiwa kwamba anatamani pambano hili ambalo anakwenda kupambana ashinde ili atengeneze rekodi nzuri kwenye karia yake ya ngumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.